Hali gani mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania? Ninakukaribisha katika kipindi cha Ufunguo wa Matumaini, mahali ambapo tunatazama na kujifunza namna kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini. Mimi ni Benson Joseph, niko hapa na mchungaji Enos Mwakalindile ambaye ndiye mchambuzi wa mada zetu mbalimbali. Leo tunasalia katika mada ya asili ya mwanadamu na tumekuwa tukiangalia tofauti kati ya mwili wa mwanadamu na utu wa mwanadamu. Kipindi hiki kitaangazia kwa umakini utu wa mwanadamu. Mchungaji Enos Mwakalindile atatupitisha na kutazama utu wa mwanadamu ni kitu gani. Lakini kabla hatujasonga mbele, nimkaribishe Mchungaji Enos Mwakalindile afungue kipindi chetu kwa ombi. Mchungaji, karibu.
Asante. Baba yetu uliye mwema, tunakushukuru kwa ajili ya kitabu kilichofunguliwa, kitabu cha manabii na mitume. Tunaomba hekima yao uliowapatia, roho ile ile iliyowaongoza kuyajua yote uliyowafunulia, ikatufunulie na sisi. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu, amen.
Amen. Mchungaji Enos Mwakalindile, ni kukaribisha sasa katika kipindi chetu cha leo.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana. Kama unakumbuka kipindi kilichopita tulikuwa tunatazama tofauti kati ya mwili wa mwanadamu pamoja na utu wa mwanadamu, na tulimwahidi mtazamaji kwamba tutarejea na kuja kujifunza kwa uzuri zaidi utu wa mwanadamu.
Utu wa mwanadamu ni kweli kweli kweli. Utu mwanadamu
Lakini tukiwa tunamalizia, tulikuwa na kipengele kidogo cha kutazama ndio ulimwengu wa roho, yani mwili huu unahusikaje ama una tofauti gani na mwili huu wa kawaida ukiwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu tunaamini vitu mbalimbali katika ulimwengu huu.
tuliachia fulani. Mwili huu unahusikaje na katika ulimwengu wa roho?
Kuna wachawi na vitu vingine, wanapotoka wanaingia ulimwengu wa roho, na unapopata njozi unaingia ulimwengu wa roho.
Takiwa
Sasa mwili huu unakuweje?
ukuaje?
Karibu Pastor.
Asante sana. Tuwaulize nadhani wahusika wenyewe.
Ndio.
Kama wangekuwepo wachawi wangetuuliza, tungewauliza watuambie wao inakuwaje, lakini najua wale ni waongo kwanza.
Ndio.
Wanaweza kukuta wanawadanganya, maana shughuli yenyewe ni uongo mtupu.
Ndio. Ndio.
Lakini manabii wao, na tukiangalia katika Ufunuo sura ya 4, anachukuliwa yule katika roho na anazungumza kwa maneno tu machache.
Ndio. Mm.
Anasema baada ya hayo naliona, natazama, mlango ukafunguka, alafu mbili, na mara nalikuwa katika roho, natazama, akaanza kuona.
Mm.
Sio kwa macho hayo sasa ya kibinadamu, ni hayo ya rohoni.
Ndio.
Macho gani hayo? Ya mwili upi?
Mm, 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 mm.
Ni mwili huu huu, lakini sasa unawezeshwa kuona ya rohoni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mm.
Sasa kama kwa nabii ni hivyo, kwa mchawi inamaanisha kwamba macho yake yanafanya kazi, mwili wake unafanya kazi, masikio yake yanafanya kazi, lakini kwa kuwezeshwa na roho chafu, adui wa Mungu, Shetani.
Mm. Ndio. Mm.
Na ndio maana katika kama tulivyosoma iliyopita, Paulo akichukuliwa katika roho, Wakorintho wa pili 12 pale anasema, anataja habari zake kwamba ni kwa katika mwili sijui, ni kwa katika roho sijui.
Mm.
Ni uzoefu ambao kuelezea kwamba unaweza kutofautisha mwili na roho pale ni ngumu pale.
Mm.
Kwa mfano ukaomba kipawa cha unabii, si ndio hivyo? Afu ukapewa, afu ukachukuliwa mpaka mbingu za tatu.
Mm. Mm.
Hutajiona kwamba mwili nimeuacha duniani. Kwani ukiwa kwenye ndoto unaona kama hivi kiwiliwili changu kiko wapi? Mbona niko huku Mbeya huku alafu nililala kule? Eti, yaani huo uzoefu hatuna katika ndoto na katika ulimwengu wa roho, maana ni another dimension, ama ni sura nyingine ya uhalisia.
Mm.
Ni vile vile.
Asante sana kwa kutufafanulia swali letu. Lakini sasa natamani tuingie sasa kwenye utu wa mwili.
Twende kwenye utu wa mwili.
Ni kitu gani hiki utu wa mwili?
Sasa kama tulivyosema iliyopita, labda tu niseme utu wa mtu
Mm.
ni uungu ulioakisiwa katika mwili.
Mm.
Yaani unapoishi kwa sura ya Mungu, unaishi katika utu wako.
Mm.
Utu ni nakala ya uungu, sawa?
Mm.
Sasa utu wa mwili ni pale ambapo badala ya kwamba Mungu ndani yako, Roho wa Mungu ndani yako akuwezeshe kumwakisi Mungu katika matendo, katika maneno, katika mawazo, katika maisha.
Mm.
Sasa unaakisi dhambi iliyoko ndani yako au shetani aliyoko ndani yako.
Mm.
Na hapo ndipo tunataka tuingie ndani. Kwanza ni muhimu kama tunavyosoma katika Efeso sura ya 2 mstari wa kwanza, Kolosai sura ya 2 mstari wa 13, ni vizuri tuelewe kwamba dhambi inapotawala mwili,
Mm. Mm. Mm.
mtu anakuwa amekufa kwa Mungu, hawezi kumwakisi Mungu,
Mm.
anakuwa na nia. Sasa nia tukizungumza kama kwenye masomo yetu iliyopita, nia unazungumzia habari ya nafsi hapa.
Mm. Mm.
Kwa nafsi zetu tunanuia tumsikilize Mungu au tumsikilize shetani, tusikilize roho hii au tusikilize roho hii.
Hiyo
Usukani wa maamuzi uko nafsini.
hiyo nakumbuka vizuri.
Sasa tukiwa tunapoteza utu wetu, ni kwamba tunachagua kinyume cha Roho Mtakatifu, tunachagua kumpendeza shetani, na hapo anasema nia yetu inakuwa imepinda.
Mm. Mm.
Tunakuwa kama tumechagua tofauti. Na tunapopindishwa pale na dhambi, kwa lugha nyingine dhambi inakuwa imeshika usukani.
Mm.
Na dhambi inaposhika usukani inatuendeshaje kwa mwili? Unajua Roho Mtakatifu akikushikilia anakuongoza kupitia roho yako.
Mm.
Anashawishi, ana reveal, anajifunua rohoni. Alafu akili inakamata.
Mm.
Alafu moyo au nia inakubaliana na uzuri, wema, uwezo, upendo ambao umeonyeshwa.
Mm.
Lakini utawala wa shetani au dhambi ikija ni nguvu nguvu.
Mm.
Kwanza inatumia, kwanza kwa sababu utawala wake ni wa mikiki mikiki, anatumia ulaghai kukurubuni ili umpatie usukani, ili umpatie nia, alafu aanze kuendesha kimwili sasa.
Mm. Mm.
Na nia ya mwili anasema ni mauti. Yaani ukishageuza kusikiliza mwili kama shetani anavyokuelezea, unaelekea korongoni.
Mm.
Sio korongoni tu unatoka, sio shimo la kutoka ile, mauti.
Ndio.
Hiyo ni mambo ya Warumi sura ya 8 fungu la 7 na 8. Mpendwa, kama unaweza kusoma, tusome kidogo rafiki. Sisi ni watu kitabu bwana, watu wa kitabu.
Ni watu wa maandiko, lazima tuyaone haya mafungu.
Sasa tutakuwa na haya tunasema yanatoka wapi?
Ndio.
Warumi sura ya 8 mstari wa 7 na 8 anasema, neno la Mungu linasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
Mm.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Unaufuata mwili kwa maana gani? Shetani, dhambi inakaa ndani ya mwili, na inapokaa ndani ya mwili inauendesha mwili. Tukisoma katika kitabu cha hapa nyuma tu hapa 7, anasema kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, 7:5 Warumi, tamaa za mwili zilizokuwa kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu hata mkaizalia mauti mazao.
Eh.
Sasa kuna uhusiano kati ya dhambi, torati na mauti au mazao ya mauti.
Mm.
Shetani anaturubuni kupitia imeandikwa
Ndio.
pale bustanini, pale jangwani kwa Yesu au jangwani kwa Israeli. Yaani Mungu alipowapa tu sheria pap, Mungu alipowapa torati, au Mungu alipomwambia tu huyu ni mwanangu mpendwa ninayependa, aliposema usile matunda, shetani akaingia akaanza kurubuni, kuchanganya.
Mm. Mm.
Alafu kilichotokea mazao ya mauti. Mazao ya mauti unajua ni nini? Of course aliturubuni tusimsikilize Mungu ili tutimize tamaa, tamaa ya chakula, tamaa ya kuona vinavyopendeza machoni, lakini pia hata kiburi.
Mm.
Kiburi cha uzima, kutafuta kuwa kama Mungu lakini kinyume cha Mungu. Sasa vyote hivi matokeo yake ni mauti. Matunda mauti ambayo tuliona pale bustanini Eden ya kwanza ni aibu. Unajua mtu anayekufa hawezi kuangalia hivi, labda kama ana roho wa Mungu namna ile. Alafu hofu. Haya ni matunda ya mauti. Sasa hayo yanapelekana na watu wenye utu wa mwilini.
Ikiwa huu ni mwili, ni hekalu, ni sawa na jengo ambapo nafsi yangu ama roho ya mtu inakaa na roho ya Roho Mtakatifu anakaa.
Mm. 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 Mm.
Na hapo ndipo kuna chaguzi. Unaweza ukaamua kufuata kuongozwa na dhambi ama ukaongozwa na Roho Mtakatifu, kwa maana ya roho wako. Sasa najaribu kutafakari huyu roho. Swali tu la haraka haraka unaweza ukaulizwa kwamba anakaa sehemu gani sasa ya huu mwili ili kuhakikisha haya mambo yote anayaendesha anavyotaka.
Asante sana. Tukisoma Mwanzo sura ya 6
Ndio.
mstari wa 5, mara tu baada ya Mwanzo sura ya 3, Biblia inasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, maana mawazo yake ni batili.
Ndio.
Unajua shida ilikuwa ni nini? Roho ilikuwa imekufa. Unajua mwili ni dhaifu. Kwa hiyo inasema tena, akasema kwa kuwa ni mwili tu, anasema sitashindana naye, nitafupisha miaka 120. Kilichotokea Mwanzo sura ya 3 kilikuwa ni catastrophic, yani kilikuwa ni ajali kubwa sana. Siku ile mtu alikufa, na alipokufia pabaya ni kwenye roho. Na roho wa Mungu anakaa rohoni, anatakiwa tawale roho. Baba anatafuta watu watakaomwabudu katika roho, sio wapiga kelele tu, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, leo ni sabato, sabato njema, sabato njema. We unamjua roho, umekwanza umezaliwa mara ya pili, unamjua Baba anakaa ndani yako. Maana walio na roho ndio wana wa Mungu, Warumi sura ya 8. Wanaongozwa na roho ndio wana wa Mungu hao.
Ndio.
Sasa kwa Mwanzo sura ya 6 ilikuwa ni issue. Kwa hiyo ndio maana agano jipya lilikuja. Mungu akatoa ahadi akasema, ninaenda kuchomoa roho hiyo ya zamani na iweka roho mpya. Agano hilo limetimia kwa wale waliompokea Kristo Yesu. Kuna kitu ambacho Mungu alikifanya ili hilo liwezekane.
Ndio. Pastor, shikilia hapo, tuende mapumziko kwanza, alafu tutarejea kuhakikisha kwamba hatumuachi mtazamaji wetu na maswali mengi. Naomba ushikilie hapo. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, asante kwa kuendelea kutuamini na kubaki pamoja nasi. Tunaendelea na kipindi cha Ufunguo wa Matumaini, na sasa tumefikia wasaa wa kupumzika kidogo, tupate walau hata maji ya kunywa, ili tukirejea tuendelee na mada yetu mezani. Usiondoke, baki pamoja nasi. Ninakusalimu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Ikiwa ndio kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Funguo za Matumaini, na tumetoka katika mapumziko mafupi tukiendelea na mada yetu juu ya asili ya mwanadamu, na leo tumejikita katika utu wa mwili, na niko na mchungaji Enos Mwakalindile ambaye anatufunulia mada zetu hizi. Sasa tulikuwa tunaangalia, mchungaji Enos Mwakalindile, habari ya utu wa mwili, kwamba ukisema utu wa mwili ni kitu gani? Natamani utugusie kidogo pale tulipoishia, alafu baada ya hapo utaniambia kama je, kuna tofauti kati ya utu huu wa mwili na nafsi hai, kama ipo utatusaidia kuweza kuchanganua kwa uzuri hapo kabla ya kuendelea mbali zaidi ya mada yetu.
Tuendelee kutoka hapo.
Karibu.
Asante sana.
Tukianzia na utu wa mwili, nianze kukazia tu kusema sisi kama waumini tunaomfahamu Kristo, tunakaliwa na Roho Mtakatifu, hatutaki kuendeshwa na mwili, hatutaki kuwa na utu wa mwili.
Mm. Mm. Ndio. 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 Mm.
Ninaposema utu wa mwili inamaanisha ni mimi kama mtu nikiendeshwa aidha na mwili au na Kristo.
Mm. Mm.
Sasa unapokuwa mtu inatakiwa uakisi.
Mm.
Swala unamwakisi nani? Maana utu ni kioo. Tumeumbwa kwa sura ya Mungu kama mirrors.
Mm.
Hilo ni somo lingine, ni kama kioo.
Ndio.
Maana Mungu alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tumeumbwa originally kuwa na utu wa Mungu
Mm. Ndio.
au kuwa na utu wa uungu, kuwa na utu unaoakisi uungu.
Mm. Ndio.
Sasa dhambi ilipoingia Mwanzo sura ya 3, Warumi sura ya 5 inashuhudia, sura ya 7 inashuhudia, dhambi ilipoingia ulimwenguni ilienda kukaa wapi?
Mm. Mm.
Mwilini.
Mm.
Inatawala kutokea mwili, inatuendesha sisi kupitia miili.
Mm.
Na anazungumza habari ya 7:5, Warumi 7:5, inawasha tamaa, inaongoza nia zetu na tamaa zetu.
Mm. Mm. Ndio.
Nadhani umezungumza habari ya nafsi. Kuna uhusiano gani kati ya utu na nafsi?
Mm.
Tunapozungumzia nia ya dhambi, tamaa ya dhambi, hapo unajumuisha, unaweza hapo unazungumza vitu vinavyoweza kuonekana, vinadhihirika,
Mm. Mm.
na ni hai, ni nafsi hai.
Mm.
Unajua tunajulikana kama nafsi hai, lakini hai kwa nani?
Ndio.
Hai kwa Mungu au hai kwa shetani.
Mm.
Kwa hiyo nafsi iliyokufa, nafsi yani nafsi ambayo inaishi kwa Mungu ni utu
Mm. Mm. Ndio.
unaoakisi uungu.
Mm.
Kwa hiyo hapo ni sijui kama nimejibu sawa sawa. Yani ni kama ulivyouliza.
Unaendelea kwa sababu nilichotaka kujua ni tofauti kati ya utu wa mwili pamoja na nafsi. Sababu tunazungumzia tulianza kuzungumzia mwili ambao ni nyumba ambayo roho wa mwili anakaa ndani yake, roho wa mwanadamu pamoja na Roho Mtakatifu. Sasa tunapozungumzia utu wa mwili, ulisema tunazungumzia ile taswira ya kwamba huyu mtu anaongozwa na kitu gani. Sasa ndio nataka kujua kama anaongozwa na kitu gani. Je, kuna mfanano wowote kati ya nafsi hai pamoja na hii utu wa mtu?
Mwanzo 2 mstari wa 7, nashukuru.
Ndio.
Ilisema Bwana Mungu akampulizia mtu aliyotengenezwa kutoka katika mavumbi ya mwili, akapulizia pumzi ya mtu akawa nafsi hai.
Mm, mm. Ndio. Nafsi hai. Mm.
Kwa hiyo nafsi hai ni matokeo ya mwili uliounganika na pumzi ya Mungu.
Mm. Ndio.
Lakini tushaainisha kwamba pumzi ya Mungu hii ina sura hizo mbili.
Ndio. Mm.
Inaweza kuwa tu ni nguvu ya uhai kuendesha huu mwili, na kwamba ninaweza nikatambua mama yangu, baba yangu, hapa hii ni ardhi, nikikanyaga sitadumbukia na nini.
Ndio. Mm, mm.
Huo uelewa wa mazingira ambao hautofautiana hata paka, hata tembo nao wana uelewa wa kufanana namna hii.
Mm.
Lakini ule uelewa wa kumjua Mungu, ule ujuzi wa kumjua Mungu ni roho ya Mungu ile ambayo inatufanya tuishi kama watoto wa Mungu.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya Mwanzo sura ya 3 mwanadamu au na baada ya Calvary na ufufuo wa Yesu Kristo, ana fursa hizo mbili.
Mm.
Aidha aendeshwe akaliwe na Roho Mtakatifu, kwa lugha nyingine damu ya Yesu imuoshe, imuondoe, ipokonye mamlaka ya dhambi ndani ya mwili.
Ndio. Mm. Mm.
Warumi sura 6 mstari wa 14 anasema dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu ampo chini ya dhambi.
Mm. Kuna kuwa na sintofahamu hapa. Tunazungumza kuendeshwa na mwili, tunazungumza habari ya kuendeshwa na Roho Mtakatifu. Tunazungumza habari ya utu. Sasa huku kuendeshwa na mwili kunafananeje na kuendeshwa na Roho kunafananeje? Najua umegusia habari ya dhambi, lakini nataka utuwekee katika lugha Halisi sasa ya kawaida ya maisha yetu ya kawaida kwamba huyu anaendeshwa na mwili.
Yani uko hapo ni pazuri. Yani
Ni vitu gani, viashiria gani vinavyoonyesha sasa hey, mwenzetu hapa mwili unamuendesha?
mwili unatawala, mwili unatawala.
Naam, ndio basi.
Sasa tukienda kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 7 ana 6 anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Mm. Mm. Ndio.
bali nia ya roho ni uzima na amani. Najuaje ninaongozwa na dhambi?
Mm.
Ninaendeshwa na utu, ninatembea katika utu wa dhambi, utu wa mwili.
Ukiacha unajueje? Ukiacha unajueje? Nataka tuiweke katika lugha rahisi, kwa sababu unasema unasema huyu anaendeshwa na mwili.
Au watu wanajua, watajuaje?
Okay, anaendeshwa na mwili ni kitu gani hicho? Yaani inakueje? Ni viashiria gani?
Anasema mwelekeo. Sasa anasema mwelekeo.
Mwelekeo wake.
Sasa anasema nia.
Ndio.
Ile lugha anaposema nia ya mwili ni mauti, anamaanisha mwelekeo.
Mm. Mm. Ndio.
Mwelekeo. Kwa lugha nyingine, unaweza ukateleza, ukatenda dhambi, si ndivyo?
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Ukarudi kwenye mstari,
Mm.
ukatembea katika njia sahihi.
Mm. Unaweza hata unaweza ukaweka hata na mifano.
Hatuwezi kusema wewe, kwa mfano tunaweza kusema wewe una nia ya kumsikiliza Roho na unamsikiliza Roho, maombi, unakwenda kanisani, unakwenda, unasaidia watu.
Ehe. Mm. Ndio. Mhm.
Of course ndio mambo ambayo Mungu anapenda.
Mm.
Of course matunda yake ni, anasema utakayoyaona ni uzima na amani.
Ndio. Mm.
Utaona uzima wa Mungu zaidi, utamwishia Mungu zaidi, utamwakisi Mungu zaidi katika utu wako.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Lakini pia na amani, amani na nafsini, amani na majirani.
Mm. Ndio. Mm.
Of course sio amani ile ya kucompromise au ya kufanya dhambi ili uweze kuwa na amani.
Mm. Mm.
Ile amani inayotokana na kwamba Mungu ameachilia baraka, neema na matengamano kati yako na watu wanaokuzunguka.
Mm.
Ile amani ambayo Mungu Yesu anatoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anasema hayo ni matokeo ya kama una nia ya roho.
Mm.
Nia ya mwili sasa ni mauti.
Ndio.
Warumi sura ya 2 anasema wale ambao wanapanda, yani wanatafuta ambao wana uelekeo wa mautini wanakutana na dhiki na shida na kuharibika.
Mm. Ndio. Mm.
Na haya mambo yanachorwa vizuri sana katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 20.
Mm.
Haraka haraka. Kwanza dalili utakayoiona, the first casualty, au anasema mwathirika wa kwanza ni akili.
Mm.
Akili inapumbaa. Unajinena mwenye hekima, kumbe ni mpumbavu.
Mm.
Ukikataa tu kuwa na ufahamu katika mwili wako, kumtambua Mungu kama Mungu, kumsifu na kumshukuru, anasema akili yako inapinda.
Mm.
Yaani horizon ni sawa sawa. Ulishaona mtu yuko darasani na ni chuo kikuu kabisa, anasema hakuna Mungu.
Mm.
Yaani yeye ni akili yake inaongozwa na dhambi na mwisho wake ni upumbavu. Upumbavu unavuna nini kwa?
Mm.
Unavuna uzima.
Mm. Mauti.
Ehe.
Mm.
Dalili nyingine, unakisujudia kiumbe baada ya muumba. Aidha una kiumbe au kazi za mikono yako baada ya muumba.
Ndio.
Unausudu vitu vitu.
Mm.
Unaweza kujikuta mtu tai asipobadilisha tai, yani hamna shida.
Mm.
Hizo ni dalili za kwamba mtu anajali ya mwilini. Ehe. Na kwa kuabudu vitu, yani kwa kuabudu vitu badala ya muumba.
Mm.
Lakini pia tunaona katika sura hii ya kwanza kitabu cha Warumi anasema wakajivunjia heshima miili yao.
Mm. Ndio.
Unaweza kujikuta unafanya kazi kupitiliza, lakini pale alikuwa anazungumza in the context ya sex, au watu wanatumia miili yao kinyume na kuvunjia heshima.
Mm.
Ndoa za jinsia moja, achana ndoa za jinsia moja tu, watu kukosa uaminifu katika mahusiano yao na kadhalika.
Mm. Ndio.
Hizo ni dalili za mtu ambaye ameharibikiwa, anaenda kwa mwili. Na Warumi Wagalatia sura ya 5 anasema matendo ya mwili ni yapi?
Mm.
Uasherati,
Ndio.
uvivu na yote yanayofanana na hayo.
Mm.
Unajua orodha ni ndefu sana, lakini nadhani tunaifahamu sana.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni dalili, na mwishoni ni ndio mauti yenyewe ya.
Ndio. Mm.
Na ndio maana katika Warumi sura ya 8 au baadaye nadhani tukirudi, tunaambiwa sisi watu wa mwilini tunatakiwa kuwa waangalifu kutoendeshwa na watu, na mwili.
Mm.
Kwa sababu kwanza tuna advantage, Kristo Yesu amekwisha kufa.
Mm.
Kwa hiyo mwili uliokuwa shetani ndio usukani, au dhambi ndio usukani.
Mm.
Sasa shetani amekuwa demoted, Amewekwa chini. Dhambi haitawatawala tena. Aha. Kwa hiyo hata kuwa katika mwili sio excuse, sio udhuru kwamba wewe uende na mwili. Ndio maana tuna uchaguzi. Anasema uchaguzi, chagueni kuongozwa na Roho, alafu myafishe matendo ya roho ya mwili kwa Roho. Lugha gani hiyo? Kadri unavyomsikiliza Roho, mwili ambao ulikuwa active unachemka kwa mambo yanayokupeleka mautini
Mm.
haukuendeshi tena, hauwi juu yako, hauwi kwenye usukani.
Mm.
Ni kama huu mkono huu, usipoutumia muda unapoteza nguvu. Kwa hiyo mwili unapoteza nguvu usipoutumia. Ukiuangalia mwili na kuwasha tamaa, unawaka. Ndivyo Paulo anasema msiuangalie mwili wala kuwasha tamaa yake.
Ndio. Mtazame Ayubu. Ayubu amepigwa vizuri tu akiwa anamtafuta Bwana, japo baadaye alivuna matunda mema. Sasa katika hali ya ubinadamu huu wa sasa, Ayubu amepigwa vizuri, lakini na mifano mingine mingi. Hata ukitazama
Bwana Beni, sasa unajua nini? Hapo ulipo lazima tuhame kutoka katika kutafakari habari ya uzima kimwili.
Ndio. Ndio natamani utuwekee vizuri kwamba hii tunachozungumza hapa katika maisha haya ya ubinadamu, kwa sababu tuko hapa ubinadamu, utu tunaozungumza, katika hayo maisha kwamba saizi ninamtafuta Bwana na bado niko katika dhiki, ni tunampa tumaini gani huyu mtu ambaye anatufuatilia sasa ili aendelee kujikita kumtafuta Bwana?
Kumbe wacha maisha ya ubinadamu. Ubinadamu unaoakisi uungu, unaoakisi dhambi. Asante sana.
Mm.
Moja kati ya Paulo ana lugha nzuri sana, ni inakuwa kama inachanganya, lakini ndio uhalisia wenyewe. Unajua life is not simple.
Mm.
Anasema maisha sio rahisi, sio rahisi.
Mm. Yeah.
Hata Ukristo wenyewe sio rahisi.
Ndio.
Ndio maana anasema piga hesabu kwanza kabla hujaingia.
Mm.
Una gharama, uko tayari kumfuata au Sasa nikwambie, ukisema unakuja ndani ya Kristo Yesu kwa maana ya kwamba sitapata shida, sitapata mikasa kama ya kina Ayubu, imekula kwako.
Naam. Mm. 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 Mm.
Hapa katikati kuna dhiki.
Mm.
Lakini anasema Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 3.
Mm.
Lakini kazi ya dhiki ni kututengenezea stamina.
Mm.
Nayo ni tunda la Roho.
Mm.
Yaani Roho wa Mungu hawezi kututengenezea uvumilivu bila kutupitisha kwenye shida. Ndio maana hata alipobatizwa tu Yesu aliingizwa mchaka mchaka jangwani na kumtengenezea muscles.
Ndio. Mm. Mm.
Naona ndugu yangu umejaza jaza, kumtengenezea muscles za kiroho.
Amen.
Kwa hiyo ukisema eti unapata shida haimaanishi kwamba eti hauko vizuri kiroho, hauko uzimani.
Mm.
Maana Paulo ana lugha hii, anasema mauti inafanya kazi ndani yetu ili uzima ufanye kazi ndani yenu. Kwa lugha nyingine, tunapodhikika tunapata faraja ya kuwafariji ninyi. Paulo katika Wakorintho wa pili sura ya 4 anasema, yani eti utukufu wa Mungu, ile sura ya Mungu, ule utu eti ni wa ndani na unafanywa upya kila siku, lakini utu wa nje unachakaa.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo inawezekana labda nilikuwa na magari mengi kwenye yadi mengi mengi tu pale, watu wanasema ndio tajiri kijijini hapa au mjini hapa, lakini yamepungua, pesa nimegawa msaada, projects mbalimbali na nini, naonekana mbele ya macho ya wengine kama ninachakaa, jina lake linachakaa, heshima yake kama inapungua, lakini kwa ndani nazidi kuumbika sawa sana mfano wa Kristo.
Mm. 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 Sasa kwa maneno machache nataka utupe msimamo sasa wa kanisa juu ya tofauti hizi kati ya mwili wa mwanadamu pamoja na utu wake, kwa maneno machache kama dakika moja tunapomalizia.
Msimamo tunavyosoma, asante sana, tunavyosoma maandiko tunajua ya kwamba utu unamaanisha sura ya mtu kama inavyofananishwa aidha na Mungu, ndio ile inayofanywa upya sisi kwa waumini ndani ya Kristo Yesu,
Naam. Mm. Mm.
au ni utu wa zamani kabla ya msalaba, ni ule ambao unaongozwa na dhambi, yani dhambi ndani ya mwili ikiongoza mtu.
Mm.
Kwa hiyo mwili ndio huu, ni nyumba ambayo mimi ninaishi, mimi muumini, lakini pia Roho wa Mungu anaishi ndani yangu.
Mm. Mm. Mm.
Shetani akija anavizia vizia, lakini namfukuza, maana anasema dhambi haitatawala humu ndani.
Mm.
Dhambi imo ndani ya mwili, imo.
Mm.
Ndio maana anasema tukeshe, tusikubaliane nayo, tusisikilize, maana ukisikiliza unataka kufa. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Ndio.
Msikilize Roho.
Asante sana Mchungaji Enos Mwakalindile, na mimi nafurahi kuwa nawe siku kwa siku kwa sababu ninapata bahati ya pekee ya kujifunza maandiko matakatifu.
Asante sana. Asante sana.
Naamini hata mtazamaji wangu anajifunza mengi kutoka kwako.
Asante, nami nafurahi pia.
Mungu akubariki.
Shukrani sana.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninaambiwa hapa ya kwamba ni hakika mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni jukumu lako kutunza hekalu ulilopewa na Mungu. Ninafurahi ya kwamba tumeendelea kuwa pamoja hapa siku zote katika kipindi hiki, na sasa tunafikia tamati. Ninakualika tena uendelee kutazama vipindi vinavyoendelea mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena katika kipindi cha Ufunguo wa Matumaini. Kwa heri kwa sasa.